Mambo vipi? Leo nipo hapa chuo kuongea na wewe mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kuhusu mambo sita muhimu. Kwanza, hongera sana kwa kufanikiwa kujiunga na elimu ya juu ili kutengeneza future yako. Mbili, endapo umepangiwa mkopo, basi hakikisha unamuona afisa mikopo wa chuo chako ili kujua taratibu za namna ya kupata fedha yako. Tatu, na muhimu sana, hakikisha unaweka sahihi kwenye orodha ya malipo ili kuthibitisha kupokea fedha kutoka bodi ya mikopo. Kumbuka, usiposaini fedha zitarejeshwa bodi ya mikopo. Nne, fungua akaunti kwenye benki uipendayo na wasilisha taarifa zako kwa afisa mikopo. Tano na muhimu, hakikisha unahudhuria orientation za chuo chako ili kujua taratibu mbalimbali za kufata unapokuwa chuoni. Sita na muhimu zaidi, fedha zote unazopokea kutoka bodi ya mkopo ni mkopo na unapewa ili kukuwezesha wewe kusoma. Hivyo basi zitumie kama ilivyokusudiwa. Kama una swali, tembelea akaunti yako ya SIPA uliotumia kuombea mkopo kupitia tovuti ya bodi ya mikopo au muone afisa mikopo wa chuo chako. Hongera sana, wewe ndo future, timiza wajibu wako.
Wewe ndo future, wewe ndo future, jenga future.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.